Mzaramo, mambo vipi?
Poa, shwari.
Kama kawaida.
Kama kawa.
E bwana, leo ni siku muhimu sana. Tunaweza tukasema huu ni mtoko. Ikiwa mwezi mtukufu ndio umeanza chungu cha kwanza leo. Simba anacheza hatua robo fainali na kumbukumbu zetu tuliokopo hapa mimi na Isa Dede. Simba alishia kucheza na AS Vita akaweza kufuzu hapa nyumbani, lakini pia aliweza kucheza na Nkana Red Devil akaweza kushinda. Unakumbuka mgoli wa Chama ule. Kukosekana kwa Chama katika mchezo wa leo kuna kitu ambacho Simba itakuwa imekipunguza katika hatua hii muhimu.
Chama ni mchezaji mzuri, Chama ni mchezaji anaweza kuamua matokeo muda wowote, kwa sababu ukiangalia na Nkana Red Level yeye ndo aliwainua wana Simba. Lakini ukiangalia ile fainali, maana ile ni ite fainali kwa sababu ilikuwa akishinda AS Vita anakwenda yeye, akishinda Simba anakwenda Simba. Alafu ukikumbuka hapo awali Simba alishaenda Kongo akachezea 5-0 na AS Vita. Lakini alikufa hapa, lakini Chama ndo alokwenda kuwapungisha mashabiki mkono wakati kawaua. Kwa hiyo Chama ni mtu muhimu, lakini haya mashindano tuliokuja Chama alikuwa hayupo, lakini Simba imeenda kufanya vizuri, imeenda vizuri na vizuri. Nasema angekuwepo Chama ingekuwa mauaji ya kimbali, lakini hayupo. Pamoja mauaji yataendelea, hayatakuwa ya kimbali, lakini mauaji yataendelea. Huyu leo bila 3 4 hawezi kutoka, kwa sababu tukiangalia historia inatuambia tulishawahi hapa kwa Mkapa Lupaso kumpiga goli 4 nadhani tukamuondoa kwenye mashindano.
Ndio, kitu gani ambacho kinakupa jeuri kusema kwamba mtampiga goli 3 goli 4? Mmemchukulia underdog sana kwa maana kibonde?
Katika kundi letu yeye ndo kibonde, kwa sababu ukiangalia timu zote hizi manyumbani kwao kila timu imeshinda, kila timu imefunga, lakini yeye ameweza kudraw na Simba pale kwenye uwanja wake, lakini yeye akadraw na Berkane kwenye uwanja wake. Ina maana ukija ndo unasema yeye ndo underdog, alafu sasa anakuja kwenye moto mkali wa Jahannam, anakuja kwa Mkapa ambayo Simba anahitaji matokeo, alafu yeye ndo kibonde. Hapo mauaji yake yatakuwa makubwa sana, ataungua sana hapo kwa Mkapa.
Vipi leo Chiriku anategwa kwa makapi leo?
Lazima yule mtoto mdogo tunasemaga usungu msungile mdodo, mkulu miago ana usungulo. Kwenye kundi letu kwa kuwa yeye wa chini, basi leo tunaona sie mechi ya kawaida tu, lakini hatudharau pia. Pamoja ya kawaida hatudharau. Tunaenda pale kupata matokeo ili kwenda hatua ya robo finali. Lakini Simba tumejipanga kwenye hili kombe, at least tumetoka basi iwe fainali au nusu fainali. Hatutaki kuishia robo wala tukaishia nusu. Twende tumetoka basi kwa tabu tukaende kufia fainali. Aidha tulichukue kabisa mawili hayo.
Mzaramo, kuna Victor Deba huyo ana goli 6, muogopi nyinyi huduma yake?
Hata kuna yule Aziz Ki kama unamjua, ni mchezaji ambayo namkubali mno. Yaani nakaa kila siku karata yangu naitupa yeye na Miquissone nani zaidi inanijia kama kwa yeye Aziz Ki. Yuko Asek. Unamuona kabisa anavotani mpira na ule mguu wake akiamua kuweka pale anaweka, anakuwa msumbufu kwenye kuondoka na mabeki. Lakini alikufa hapa Asek, alikufa 3 hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo kwa kuwa kaja nyumbani, kama alijikuwa mzuri ilikuwa kule. Kaja nyumbani hapa atakufa. Sie wenyewe kuna wengi ukikaa unaangalia Sako. Sako sio mchezaji wa Masiala. Ukiangalia kuna Morrison wa Kilimsomi. Unakumbuka uwanja ulikuwa na maji, lakini alikuwa hivyo hivyo anatumbuiza mmoja mmoja, anakusanya vijiji watatu wanne, anaenda kuweka assist kwa Kagere, Kagere anatupia. Kwa hiyo Simba ina wachezaji wazuri, hao watu timu yenye wachezaji mmoja mmoja wasijaribu kushindanisha na Simba. Ukikaa unasema nina mchezaji wangu mmoja ndo namtegemea. Simba ukimwangalia Banda yuko kwenye moto, ukimwangalia Sako yuko kwenye moto, ukija ukimwangalia Morrison yuko kwenye moto. Kwa hiyo ina maana Simba kila mchezaji yuko kwenye moto. Kwa hiyo wajiandae leo. Leo tunaenda kumaliza hapa tukiwaondosha hawa watu na kwenda robo finali. Pamoja ndugu zetu Pembe la Ng'ombe watachukia sana, lakini watusamee tu. Pembe la Ng'ombe watusamee. Sie leo tunaenda kufuzu robo finali.
Pembe la ng'ombe ndio nani hawa?
Wale wanaowaloweka zizi klabuni kwao, wale ndo Pembe la Ng'ombe. Maana uwaga halifichiki. Wale wapinzani wetu wanaokuja kujaribu kucheza na sisi wako airport wapo, wakiwa uwanjani wapo, wakiwa kokote wapo. Ila wanakuwa wapo sehemu moja tu. Pindi timu inapoondoka alafu ikiwa ishapata adhabu yake kulingana na jeuri yake, basi wale wanakuwa wanarudi tena. Ina maana ni Pembe la Ng'ombe halifichiki.
Ndio.
Okay, tunaona kwamba mmeshasema kwamba nyinyi hamwahitaji waje uwanjani, lakini kuna baadhi ya mashabiki ambao tumeshapiga na story wamesema mechi ya leo Watakuja kwa sababu De Stadio Mkapa sio uwanja wenu, ni uwanja wa serikali, uwanja ambao unampa nafasi ya kila mtu kuja uwanjani na kuweza kushangilia. Wamesema wanakuja lakini hawatozomea. Vipi, mnawakubali?
Hatujawahi kuwakataa kwa sababu tunajua nafsi yao wao wapo waione Simba inafanya vibaya. Kama mtu alisema labda anasemea kwa hasira tu, kwa sababu wanawaona wale wageni wakiwa wanafika wanawaibia simu zao, alafu wakiwa wanaondoka hawawasindikizi, ndio maana wamesema. Lakini sie kiufupi, hii ni michezo, sie tunawaambia waje tu, kwa sababu tunajua wanapokuja wakiondoka wanaondoka na aibu. Hapa si kwa nani, kwa Mkapa bwana Lupaso Mnyakyusa, si umesikia akasema kunuko kukaja kwisa miena kubuja kitali. Hapa sisi nyumbani mtu akija na nguo yake hapa anaondoka bila nguo, yani anaondoka uchi. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, waje. Sisi tunapotaka kufanya letu hapa kwa Mkapa hakuna anayetuzuia. Ndio maana wao walivyoona ule kwa Mkapa wapawezi, ka unakumbuka mara ya mwisho, sijui mtoto wangu amezaliwa yule mdogo, sijui hajazaliwa, alienda kucheza kimataifa na Piramidi huko Mwanza, kanda ya Ziwa, lakini sio kwa Mkapa. Kwa Mkapa hapa akicheza anapasuka. Umeona kaingia kwenye kimataifa hapa, kaja hapa kapigwa, akasema akashinde kule, kule kapigwa. Kwa hiyo huyu sisi tunamhesabu kama wengine wote, kwa sababu yeye ndo maana unaona mechi ya tarehe 6 unaona watu wanaandika wamekutana wapinzani, yani dabi Dar es Salaam dabi.
Dar es Salaam dabi.
Wale ndo wenye dabi yao. Sisi level yetu yuko huko mbali kabisa. Yani dabi yao kwa sababu wao ni wa hapa hapa. Wakiingia kule hatua kidogo tu washanyofolewa pua, wanarudi nyumbani kukata vitunguu. Kwa hiyo huu ndo utofauti wa Simba na wao. Wao dabi yao na hao wenzao Azam. Ndio maana unaona wako hivi.
Mnawatega na makapi, mtawatega na makapi. Chiriku mzee.
Lazima tutawatega na makapi. Kwa nini tusiwatege? Si umeona leo tumewahi mapema? Si anacheza tarehe 6 ngapi ngapi? Si tunakwenda hapa mbele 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 tu hapa. Utaona Chilikumzeka nasa.
Ndio. Mnanyunyiza?
Lazima sana sana. Lazima tunyunyize. Wacha mpira uishe, utaona minyunyizo yake.
Leo utalala wapi? Mara mwisho ulilala kwenye swimming pool. Leo unalala wapi baada ya ushindi?
Maamuzi mimi natoaga baada ya mechi. Ikiwa mechi furaha yangu nafikiria naenda kulala wapi. Kwa hiyo baada ya mechi kwisha utaniuliza leo nalala wapi.
Ndio, tupe experience ulivyolala kwenye swimming ilikuwaje?
Utapajua.
Maana watu wanashangaa na mwili huo bwana, si ulizama?
Kwenye swimming ndo kwenyewe, si unajua unakuwa kama samaki. Ukizama we nanga. Lakini sisi watoto tuliozaliwa hapa Kurasini hapa, maji tulikuwa tunayachezea toka tuna miaka 4. Tunakwenda baharini tunajifunza kuogelea. Kwa hiyo mimi sio nanga. Kwa hiyo tunasubiria baada ya matokeo tuonane, utaona kitakachojiri.